Ikiwa ni Novemba 15 mwaka 2019, tunayo story kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambayo imetoa hati ya kukamatwa kwa wabunge wanne wa Chadema na kufikishwa mahakamani hapo kwa kukiuka masharti ya dhamana. Pia mahakama hiyo imetoa hati ya wito, yani summons, kwa wadhamini ili wafike mahakamani hapo na kujieleza kwa nini hawakupeleka washtakiwa mahakamani kama masharti ya dhamana yanavyowataka. Wabunge hao ni washtakiwa katika kesi ya uchochezi namba 112 ya mwaka 2018 ambao ni Ester Bulaya, mbunge wa Bunda Mjini, John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini, Peter Msigwa, mbunge wa Iringa Mjini na Halima Mdee, mbunge wa Kawe. Amri hiyo imetolewa leo na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya washtakiwa hao kutofika mahakamani wakati kesi yao ilipoitishwa kwa ajili ya kusikilizwa bila wao kuwepo na kutokuwepo kwa taarifa zozote kutoka kwao wala wadhamini wao. Mapema kesi hiyo iliitishwa kwa ajili ya upande wa mashtaka kumhoji mshtakiwa Mbowe baada ya kumalizia kutoa ushahidi wake wa upande wa utetezi, lakini wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi alidai kuwa washtakiwa wengine hawapo mahakamani, hivyo anaiomba mahakama kutoa hati ya washtakiwa hao kukamatwa. Kabla ya kutoa amri hizo, Hakimu Simba amesema Novemba 15 mwaka huu kesi ilipangwa kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa leo saa 3 asubuhi, ndio sababu washtakiwa wengine waliwahi, lakini hadi saa 4 asubuhi kesi hiyo ilipoingia mahakamani hapo washtakiwa hao hawapo na hakuna sababu za msingi. Baada ya Hakimu Simba kueleza hayo, wakili wa utetezi Faraja Mangula kwa niaba ya mawakili Profesa Abdalla Safari, Peter Kibatala na Jeremia Mtobesya aliambia mahakama kuwa ana taarifa za Bulaya. Hata hivyo, kabla hajaanza kueleza, Hakimu Simba alimueleza kuwa anayepaswa kuzungumza juu ya hilo ni wadhamini wa washtakiwa hao na sio wakili. Wakili Nchimbi ameiomba mahakama itoe hati ya kuwakamata washtakiwa hao na wito kwa wadhamini wao ili wajieleze kwa nini hawakuwapeleka washtakiwa hao mahakamani kama sehemu ya masharti ya dhamana inavyowataka. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 19, 20 na 21 mwaka huu 2019. Washtakiwa waliofika mahakamani hapo ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu Bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Katika kesi hiyo Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kuhamasisha hisia za chuki. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.